Vipi hali? Natumai uko mzima and I hope unafanya vitu ambavyo vinakusaidia uishi katika maisha ambayo yana amani, yanakuwa na furaha. Na mimi kama dada yako, anti yako, mwenzio ambaye tunafanya hii kazi, tunajaribu kuzidi kukusaidia kuangalia katika mazingira yetu. Unajua kwa nini tumeamua hii movement kuianza kwenye mtandao? Kwa sababu sasa hivi constant companion, mtu ambaye hakuachi katika kila dakika ya maisha yako, ni huyu hapa, ni simu yako. Yaani simu kila dakika tuko nazo. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia jinsi gani naweza kuwa na kusogezea furaha, ni jinsi gani naweza kuwa tunakusogezea kujitathmini, kujipenda kupitia simu yako. Na ndio maana tumeanza hapa, pale ambapo mambo yatapokuwa mazuri, tumepokea mawazo yenu, tumepokea ushauri wenu kwamba tutakuwa tunakutana, tutakuwa tunaangalia jinsi gani tunaweza kusaidiana, kwa sababu after all we are a community. Na wakati mwingine kwenye live, so kila mtu anakuwa anajisikia wazi wazi wa kusema na share. Kwa hiyo tutafika huko. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuwa humble, kuwa mtu wa kawaida. Yaani jua kwamba vovote vile ulivyo katika maisha yako, neema yote uliokuwa nayo, baraka yote uliokuwa nayo, sio kwa nguvu yako, sio kwa jitihada yako, ni kwa shani yake Mwenyezi Mungu amekujalia. Ukiwa unajihisi nafsi yako ina uongofu sana kwamba wewe Mungu amekuongoa katika njia iliyokuwa sahihi, basi wakati wote Mwenyezi Mungu pia anaweza akakupa mtihani ukaenda njia ambayo sio ambayo wale ambao unaoneshea vidole, na wewe ukajikuta hujui umeingia ingia vipi, lakini ukajikuta umejaa. Kwa hiyo siku zote tunatakiwa tuwe tuna shukrani na wale ambao tunahisi wana maisha tofauti ambayo hayastahiki, basi tuendelee kuombea dua, tuwaoneshe kwa mifano, kwa vitendo, jinsi gani mtu anatakiwa awe, jinsi gani utakuwa unaishi, kwa sababu hakuna njia rahisi ya kubadilisha au kutengeneza the future kama kuitengeneza leo. And the only way kukadiria the future itakuwaje, kupredict the future, basi it's to create it. You create the future that you want in your life. Unatengeneza kesho yako iwe vipi kwa yale ambayo mambo utakuwa umefanya leo na yale ambayo uliyafanya jana, ndio itadetermine kesho itakuwa vipi. Kwa hiyo maisha, tusighururike na uhai na uzima alafu ukajisahau, na wala usijione Mungu kakufungulia huko juu. Iko siku unaweza ukawa chini, iko huko chini, basi sio kila siku utakuwa chini. Iko siku na wewe utapanda. Wale ambao unaonyesha vidole unaweza ukaja wewe ukawa na kiburi na roho mbaya zaidi kuliko hata hao ambao ulikuwa unawasema. Na tujifundishe kuwatakia watu wale ambao nafsi zetu tunazipenda. Tutakiane kheri, tutakiane baraka, tutakiane neema. Ili at least kumbuka kwamba ile dua ambao unamwombea mwenzio kabla haijamfika basi itakurudi kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha yanayokurudi kwako yanakuwa yanakurudi mambo mazuri. Na wala usihuzunike sana na jinsi gani waja wanakusema, kwa nini waja hawakupendi. Hata kupendwa na watu wote, hata mtume wetu hakupendwa na watu wote. Kwa hiyo sio lengo la kuishi katika maisha. Je, wewe mwenyewe unajipenda? Wewe mwenyewe unajikubali? Na wako watu wachache katika maisha yako wanakupenda na kukubali, basi itoshe. Usitake kupendwa na kila mtu. Unajua tumekuwa ni jamii ambayo tunasumbuka sana with being perfect. I think sisi tumelelewa tunataka tuwe perfect, unataka uwe the best kuliko huyu, unatakiwa uwe na umesoma vizuri, unakaa pazuri, una vizuri zaidi, hiki hivi, uwe hivi, uwe na, kama unasali unasali vizuri kuliko watu wote, basi kama una, yani kila mtu, sote tumelelewa katika mazingira, katika pressure hiyo. Kwa unakuta wakati tuko wadogo tuna washikaji, tunaweza tukakaa tukaangalia, lakini tunakuja kwenye utu uzima unakutana na watu ambao kutoka backgrounds tofauti, we struggle, tunapata shida kwa sababu thamani yetu iko wrapped up around being the best, na tunasahau kwamba katika maisha kila mtu anaweza kuwa the best katika their own format. So lazima best awe mmoja tu. Hiyo ni maisha ya shule ya kushindana. Maisha hatuishi kwa kushindana, kila mtu ana maisha yake. Sote tuna macho, lakini kila mtu ana uoni wake. Sote tuna akili, lakini kila mtu ana fikra zake. Sote tuna moyo, lakini kila mtu ana hisia zake. Kwa hiyo hivi inakuwaje unatamani maisha yako ukaangalia na mwingine? Ukikaa sa laiti kama tukizingatia, basi unaweza ukajikuta kwamba vile vitu ambavyo unavipambania, unavipigania, unaweza ukavipata alafu visikupe furaha.
Nasema hivyo, nathubutu kusema hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye alhamdulillah nashukuru nimepitia mambo mengi katika maisha na baraka nyingi, na nilifika mpaka kuwa kiongozi mkubwa katika umri mdogo, na nikawa sielewi sana kwa nini jamii wanachukia sana mafanikio yangu. Kwa nini jamii wanachukia sana mtoto huyu wa kike na yale mambo ambayo anayafanya? Kwa najiuliza, je, wanataka wewe kama mia, wananichukia mia? Unajua mwanzo nilikuwa najiuliza, and I'm like, hivi mtu anakuwa anajua changamoto gani mtu unafikisha, unapitia, unahangaika mpaka jambo linasimama? Hivi hawa watu wanajua kama pengine mtu ulikuwa unalala saa 10 alfajiri, saa 11 ushaamka, inabidi uendelee kupambana? Au basi tu mtu umeona a snapshot ya maisha ya mtu unayatamani, alafu unamchukia ule mtu bila kujua hustle zake na struggle zake zikoje. Kwa hiyo ukilinganisha utashindwa kuwa na furaha. Unaweza ukayatamani maisha ya mtu, alafu yule mtu ambaye maisha anayaishi akawa yeye mwenyewe anayatamani hayo yako ambayo unayadharau. Kwa hiyo it's very important tukiendelea kuishi is tuishi vile kwa uhalisia wako mwenyewe ulivyo, vile wewe unavyotaka, sio vile ambavyo uliambiwa. Unajua wazee wetu malezi wanaotupa ni kutusaidia kutupa muongozo. Dini yetu inatupa muongozo, sheria, taratibu, kanuni zinatupa muongozo, lakini ultimately maamuzi ni yako wewe. Utaishi vipi? Utapita wapi? Utakaa na nani? Utacheka vipi? Utakumbukwa vipi? Yale ni maamuzi yako, na uwezo ukawa unaishi maisha ambayo utasema manake mimi niliambiwa ikiwa hivi itakuwa hivi. Seriously, I think it's time, imefika muda sisi kama jamii tupunguze kuumizana, tupunguze kufanya fashion kuharibiana, tupunguze kuchukiana bila sababu za msingi. Basi tu kwa vile fulani kaweza, kwa nini aweze mimi nimeshindwa? Kwa nini yeye kama nani kashindwa? Mimi japokuwa hii opportunity mie siwezi, lakini nitaing'ang'ania hivyo hivyo. Lakini wafu unakwenda unaharibu, unawakosesha wengine. Tungeangalia mfano wa Saidina Musa, as much as alipewa yeye mtume, alimwambia ya nini? Alimwambia Mola wake, naomba na Harun ndugu yangu, huwa afsahu minni, yani kwamba alimuombea Harun utume kwa sababu yeye kwamba anazungumza vizuri zaidi na anapendeza zaidi kwa watu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amenichagua mimi, basi naomba na Harun niende naye pamoja katika hii safari. Tusiwe kama ndugu zake Saidina Yusuf ambao wale ndio walimharibia mwenzao kwa kisa ndoto tu aliyoiota, na babake alimwambia usiwahadithie wenzio, akawahadithia. Baadaye wakaenda wakajaribu wakamtupa kwenye kisima. Lakini siku zote Mungu ambalo jambo amekuandikia, basi Mwenyezi Mungu nafasi aliyokuweka mja hawezi kukuteremsha, upeo mtu aliyokupa mja hawezi. Kwa kubwa utachelewesha zile baraka ambazo Mungu ameziandika katika maisha yako. Kwa hiyo unakuta Saidina Yusuf ilikwenda ikarudi mpaka akaishi vizuri, lakini katika kutamaniwa na mke wa mfalme akajikuta akaingia gerezani. Lakini subra yake, maisha yake na kuendelea kwake, ile ndoto yake aliyoiota utotoni ilikuwa kweli. Walikuja ndugu zake na babake wakamsujudia na akapata ile daraja ambayo aliiota. Kwa hiyo usihofu sana haya maisha. Haya maisha alhamdulillah, mmiliki wa pumzi na riziki ni Allah. Mmiliki wa riziki na pumzi ni Mungu. Na tunakwenda kwa shani yake, kwa baraka yake. Tuendelee kumuomba. Kama una jambo zito katika nini yako, Mtume tumbia ametukumbushia ile dua tuwe tunaomba kila siku, Allahumma a'udhu bika minal hammi wal hazan. Imagine mwenye mtume ambaye ameishi zaidi ya miaka 1000 nyuma ametufundisha dua ya kwamba ya Rabbi, ni najilinda kutoka kwako juu ya huzuni na masimanzi. Imagine kipindi hicho kipo. Kwa nini tunasema leo? Inawezekana hatuyajadili, lakini hapo tuna mahuzuni mengi, tuna masimango mengi, mambo mazito, nafsi zetu zinatusumbua, maisha yamekuwa magumu sana. Lakini ukibadilisha tu mawazo yako, najua inawezekana hayo niwapigia kelele hapa, inawezekana maisha yako usibadilike. Inawezekana bado ukawa huna kazi ya kufanya, unawezekana ukawa bado riziki yako ikawa ni ya shida, unawezekana ukawa bado unapokaa pale pale kuna changamoto zake, lakini nafsi yako ikiwa ina shukrani, basi hata yale matatizo uyahisi.
Ni kama vile unavyofanyiwa operation ukapigwa sindano ya ganzi. Kwa hiyo unapasuliwa, madaktari watafanya watavyofanya, lakini laiti kama hukupigwa ile ganzi, basi usingeweza kustahimili ile operation ukapata kupona. Kwa hiyo dua zetu na mambo yetu, yani ndo Mwenyezi Mungu tunamuomba, yani mkiwa na a great mental health, ukiwa akili yako na moyo wako umeuweka vizuri, basi inakuwa kama ganzi ya matatizo ambayo tunaenda nayo katika maisha. Unaweza utayapita, yatakusokota, yatakusumbua, but you'll be okay. Na utafika mwisho lile ambalo lilitaraji basi linakuwa. Na katu usiruhusu mtu yoyote akakukatisha tamaa juu ya ndoto na maisha ambayo unayatamani wewe ishi, kwa baraka ambazo unajua Mwenyezi Mungu hakuna zito kwake. Kwa hiyo focus on yourself, na it's not, sio ubinafsi kujifocus kwako wewe. Bila shaka unapokuwa wewe sawa, unaweza kushughulikia watu wengi zaidi. Unapokuwa wewe una amani, unaweza kusambaza amani kwa wengi zaidi. Unapokuwa unajielewa, unakuwa unaelewa mambo mengi zaidi. Kwa hiyo it all starts with you. Na ndio maana duniani unakuja peke yako na kuondoka utaondoka peke yako. Waliobaki wote ni wapita njia ambao tumekutana nao katika safari ya maisha. Kwa hiyo usiwasahau nafasi yao katika maisha yako ni yapi, and always kuwa dereva wa safari ya maisha yako mwenyewe. Until next time. Bye.